E bwana, leo tutakwenda kuchambua ni yupi kati ya Tatiana, Nurti pamoja na Tasha anamfaa Mr. Rahasa, kwa sababu bwana, ukijaribu kuangalia wote wanaonesha dalili za kumpenda, lakini kuna baadhi ya wale ambao nafikiri washapoteza alama, washadondosha alama kwa Mr. Rahasa, na maanisha Tatiana kwa sasa tayari ameshadondosha alama nyingi zaidi kwa Mr. Rahasa, kwa sababu Rahasa alikuwa anahitaji kuwapima hawa ni yupi ambaye anamfaa, lakini ukijaribu kuangalia Nurti anaonekana kuwa mwenye roho fulani hivi ya kikatili, lakini ni dhahiri shairi kwamba ana mapenzi ya dhati kwa Mr. Rahasa. Kama tulivyoweza kuona amewakataa wanaume wengi zaidi kwa ajili ya Mr. Rahasa. Sasa Mr. Rahasa ameonyesha kumpenda zaidi Tasha kutokana na kwamba ukijaribu kuangalia ni kazuri kalembo kweli, lakini kuna tabia ambazo Mr. Rahasa hajagundua kwa huyu binti. Huyu binti bwana ana nyodo, yani kifupi ni kwamba ana majivuno. Sasa wanawake kama hawa hapa sio wazuri kwa kuoa, so nafikiri kwamba Mr. Rahasa hajawa na chaguo zuri zaidi. Mimi nafikiri kwamba mtu ambaye anamfaa zaidi ni Nurti kutokana na kwamba anaonyesha kumjali, ana hekima. Sasa ukijaribu kuangalia Tatiana tayari kwa sasa ameshajitoa kwa sababu yeye ameonyesha kutobadili tabia zake za kumtesa Malaika. Sasa pia tukija kwa upande wa pili ambapo Mr. Rahasa ameanza kuwekeza zaidi, nikimaanisha kwamba kwa Tasha ni kweli kwamba anampenda Mr. Rahasa, japokuwa hatuna uhakika kwa sababu anaonekana ni binti ambaye ni wa mjini. Ukijaribu kuangalia hata mavazi yake pia yanatafasiri yaliyomo, lakini siku zote wanasema kwamba mavazi hayawezi yakatafasiri tabia ya mtu. Anaweza akawa anavaa mavazi mabaya yasiyo ya heshima, lakini akawa na nidhamu nzuri sana kwa Mr. Rahasa. Lakini mimi nafikiri kwamba future yake sio nzuri sana ukilinganisha na Nurti, binti ambaye alionyesha kumpigania ama kumpambania toka muda mrefu sana. Sasa haijulikani historia ya Tasha, so nafikiri kwamba Mr. Rahasa alitakiwa kuwa makini zaidi kwa sababu ni binti ambaye wamekuja kukutana huku ukubwani, lakini inavyoonekana binti ambaye anaitwa